Ebana mwanamichezo, huu ni wakati wa kuchukua risiti kwa wale wote ambao walikuwa wakisema MVP anakwenda kubeba Feisal Salum Abdallah kwa maana ya mshindi wa mchezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-2024, ambapo baada ya tuzo tumeona akikabidhiwa mwamba Stephane Aziz Ki akipewa tuzo yake MVP. Tunaanza na mchambuzi wa soka Wilson John Oruma ambaye katika posti zake za kila siku kabla ya tuzo alikuwa akimtaja MVP Feisal Salum Abdallah Feitoto kama mchezaji ambaye anapaswa kupewa tuzo hiyo ya MVP kwa ligi msimu uliomalizika. Wilson Oruma anatuambia nini au apewe nini baada ya Stephane Aziz Ki kushinda na kupewa tuzo MVP? Ilikuwa ni kampeni ambayo ilikuwa ikifanywa chini kwa chini ili aweze kuchukua Zanzibar Finest, lakini sivyo bahati, kikawaida takwimu kwenye football zina mata zaidi. Imagine mchezaji amekuwa ni mfungaji bora katika nafasi ya kiungo, lakini pia amekuwa mchezaji ambaye ni kiungo bora wa msimu, ameingia kwenye kikosi bora cha msimu, inakuwa vipi umnyime tuzo ya kumpa MVP? Ilikuwa ni kampeni ambayo ilikuwa ikifanywa na mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma akiamini kama Zanzibar Finest angepewa tuzo hiyo MVP kwake ingekuwa bora zaidi, na tunafahamu ya kwamba Aziz Ki alikuwa na msimu bora kuliko Zanzibar Finest, na TFF hawajataka kubalance mambo, wakampa tuzo ya MVP wa CRDB Bank Federation Cup, mashindano ambayo Young Africans alikuwa bingwa, lakini sasa mwamba wa Gadogo akatamba na tuzo yake akiwa na msimu bora kabisa, asisti zaidi ya 8, amefunga magoli 21, lakini bado amemaliza na hat-trick 2. What a season for Stephane Aziz Ki. Hakika alistahili. Wale wote waliokuwa na risiti za kuamini hatakuwa mfungaji bora lakini hatakuwa MVP, tupa salamu kupitia comment yako, mwambie na mtagi akuje atuambie vipi imekuwaje.